Pesa nitafarani, takosa amani, furaha moyoni. Yeah. Si usiku wala mchana, maisha magumu tunapambana. Kikosa leo, labda kesho ni zamu yako. Michakato akilini yako, changanua kipi utakacho. Mapenzi sumu, pesa sumu, kesho ni yako. Michakato, chakato, chakato, michakato, chakato, chakato, michakato, chakato, muda michakato, michakato, chakato, chakato, michakato, chakato, chakato, michakato, chakato, muda michakato. Pengine mchakato huja kwa changamoto, saliti mapenzi, visa na chuki, mnashindwa kuelewana, kutwa kugombana, michakato.
I'm 100% sure kwamba mkeo atakuwa anajua haya.
Nani?
Yeah, wewe.
Mimi? Mimi?
Asante bosi.
Na katika kichwa changu kuna kitu kimoja ambacho waga nakiwaza, natamani wadada, yani wanawake ndio wawe watu matajiri wakubwa. Uwezo tunao, tunaweza kufanya kazi. Nini kinachotufanya tusifanye kazi kwa bidii?
Lakini kwa hili please kuwa karibu na Kennedy na ufuate mambo yote ambayo anatakuelekeza.
Siku hizi umekuwa mkorofi sana.
Hmm? Jamani,
By the way, asante. Ila nilikuwa kuna kitu nataka nikuulize kila siku. But unielewe tu, usinifikirie kwa njia nyingine tofauti.
usijali.
Hujawahi kuwaza kuwa mwigizaji hivi?
Hapana, sijawahi kufikiria.
Serious?
Serious?
Hata mtu akikuconvince huyu mwigizaji huwezi.
Mm. Hapana. Kwa nini umeniuliza hivyo?
Yaani niko serious na hichi kitu ninachokuambia.
Mm.
Sio utani. Maana una mambo yako tu magumu ambayo unayajua mwenyewe. Unajua nawaza kitu kimoja. Natamani kufanya kitu ambacho hawajawahi kufanya Tanzania. Na natamani kampuni yangu itakapoanza nitoe movie kali, watu yani wanaangalia, yani nikikuangalia hivi ukiwa mwigizaji kutembea unaona kama Arnold hivi.
Mm? Kwa mimi nafaa. Ah, acha bana. Mbona sasa umepungua?
Serious, serious, nataka nisimamishe kampuni yangu, nataka yani watu wakiigiza wapate kitu ambacho ni cha uhalisia kabisa. Yani sio utani utani, yani mtu akikuangalia hivi akuone. Na ukipatiwa mwalimu kama wiki 2, 3, 4 unaweza, nitakulipa vizuri.
Mm. Aya, lakini sifikiri sana. Unajua mimi, unajua na mambo yangu ya msingi. Sawa, na mambo yangu ya muhimu zaidi. Kwa hiyo sidhani kama niache mambo yangu ya maana nifanye hizo nini mnitaka action niende.
Umeanza dharau zako, tuachane nazo hizo business kwa sababu wewe una mambo yako magumu tu. Anyway, tuachane na hicho kitu, lakini kuna kitu nataka unisaidie. Mimi najua unajuana na watu wengi sana. Kuna huyu kijana huyu. Aha. Huyu Robinson Harrison.
Amefanya nini?
Ya, ndo ameandika hichi kitabu, so na shida ya nataka ndo iwe movie yangu ya kwanza. Kwa hiyo nataka, siwezi kutumia tu. Simjui, nataka nikutane naye ili hata kama nikikitumia nipate idhini kutoka kwa mwenyewe.
Ready G, mimi kusema kweli simfahamu. Labda nijitahidi tu kuweza kulifanyia kazi hilo swala. Sawa. Lakini by the way, mimi naomba tuachane na hayo mambo. Vipi swala langu la kazi? Tufanye mpango wa kunirudisha kazini?
Shida yako ndio hiyo. Yaani ya kwako unaona ya msingi, ya wenzako unaona ya kijinga.
Hapana, sina maana mbaya.
No, hichi ni muhimu sana unajua.
Najua ndiyo. Sasa nisaidie mimi swala langu la kurudi kazini jamani.
Shida ilikuwepo kubwa unajua nini?
Mm.
Yule bosi wa EBM simjui.
Angekuwa yule wa zamani ni rahisi, lakini huyu mpya wa sasa hivi simjui. Labda nifanye kitu kimoja, nimtafute yule dada anaitwa nani? Nani? Dorcas. Nikimpata Dorcas anaweza akakusaidia, umenielewa, ukarudi kiurahisi au ukatafuta kazi sehemu nyingine.
Okay.
Lakini kwa hapa kiukweli nipe muda.
So lakini unani promise kwamba nitarudi. I promise me.
Sikupromise. Kwani mimi ndio mwenye kampuni?
No, I know kwamba ni mwanamke shujaa na unaweza ile kitu. Ha?
Kwa heri. Kwenye mambo yako tunapeana ushujaa, ya kwako.
Hapana bwana, promise me.
Vipi? Mbona huko?
Ah, sorry boss, kuna wakati huwa najificha huko kama na kazi nyingi sana za kufanya. Kwa hiyo huwa sitaki mtu anidisturb, kwa hiyo huwa nakuwa huko.
Okay, sawa, haina shida. Sasa kazi yangu iko tayari kwanza.
Iko tayari. Ila ngoja nisaini kidogo.
Okay.
Maana nilijua utahitaji. That's why nikaja nayo huko. Hii hapa boss.
Mzigo wako.
Ah, okay. Asante.
Nahisi iko sawa. Saizi siwezi kusema chochote. Nitaipitia afu then nitakwambia. Ila kuna kitu nakiona, mimi nahisi kama sikitaki. Nataka habari za fedha zote ziwe kwako. Maybe labda budget ikiwa kubwa ndo tunaweza tukakaa tukajadili tukaona tunafanyaje.
Sawa.
Hii habari ya wewe upo afu mtu anakuja kwangu bosi bosi, sitaki. Yani nataka watu wote wajue wewe, kila mtu akae katika position yake.
Sawa.
Sitaki mara mtu kaja huko kaja huko, na sitaki. Mi natoka, ninaenda kwenye graduation ya family friend wetu. Naomba make sure una clear kila kitu, ukutane na hao vijana tuone tunafanyaje, sawa? Ili kesho tukiamka tu make sure kwamba tunaanza na kitu kingine kipya.
Sawa boss.
Maybe kama hawatakuja muda wa kazi ukiisha, wewe nenda. Bali kuna sehemu unaenda.
Sawa. Hapana, nikitoka hapa ni moja kwa moja nyumbani.
Karibu kwenye graduation.
Hata mimi nitapajuaje boss?
Ya hata Mega atakuwa anatoka naye saizi anawahi kwa sababu na watu wake amegraduate.
Oh. Kwa hiyo itakuwa sawa boss, wewe ndo nialike wakati yeye mwenyewe hajanialika.
Au sijali kwa sababu kutakuwa na watoto wawili na itafanyika hapo, wala usijali.
Haya, sawa boss.
Anaweza asijue interest yako, unapenda au upendi.
Sawa.
Sema usipojali njoo, nitafurahi kama nitakuona. Walembo walembo wakiwepo itakuwa ni nzuri zaidi.
Nitakuja boss, usijali. Haya, asante boss.
Haya, poa.
Haya.
Hello? Hiyo ndio shida yako, mara upokee simu, mara usipokee. Hebu kuwa mwazi, unakuja au huji? Umefika wapi? Acha basi kuzingua, muda unaenda. Uko vizuri? Umependeza. Lazima upigilie.
Asante, si unajua na mimi kupendeza kawaida yangu lakini.
Sio umependeza kwa sababu ya Vela.
Hamna. Alafu unajua wakati mwingine unakuwa kama na mawenge vile. Macho yako hayaoni vizuri lakini mimi naonaga ni kawaida tu.
Si. Ongera. Samahani kama nimefanya makosa kukusifia.
Hauna makengeza mwenzangu.
Jamani. Kwani mtu kisifia ni vibaya?
Hamna bwana. Ni kweli lakini nashukuru kama nimependeza. Na wewe vipi mbona hapa?
Namsubiri mtu wa makeup aje anifanyie makeup.
Hai. Kwa nini unasubiri mtu wa makeup? Sawa, sio mbaya. Maana usije ukapoteza muda, usicomplicate. Sawa. Maana nyie najua ukishaenda saluni tu au ukifanya mambo yenu ya nini makeup utachukua muda mrefu. Kwa hiyo ninachokuomba wewe, hakikisha unatumia muda wako vizuri na unakuja mapema, si ndio?
Kwa hiyo unaniacha?
Kwa unataka nikusubiri mimi?
Una mambo magumu. Si bora tutumie gari moja.
Ah, bwana, mimi nataka niwahi kule, si unajua?
Shida yako Vera, Vera utamkuta tu hata kama utaenda saa 8, saa 9, saa 10, utamkuta leo ni siku yake. Nisubiri nifanyiwe makeup tuende.
Kweli.
Naona si shida basi nenda.
Mimi nataka niwahi kule, si unajua nikalisakate lupa kidogo nimemiss.
Yaani graduation unaiwahi kama unaenda kuoa.
Ya mtu wa karibu kwangu. Kwa hiyo lazima niwahi. Au hutaki na mimi niasakate nirudi? Maana muda mrefu.
Nikufungulie mlango.
Hapana. Anything?
Nikikufanyia hivyo mimi usilalamike. Unasemaga hapa na kusubiri, lakini nenda, singakuchelewesha.
Kwa hiyo umenuna?
Na nuna kwa sababu wewe unisubiri, basi nitakuwa na matatizo yangu.
Eh.
Wasalimie bwana. Bye. Oh. Angejuaga Vera mwenyewe. Haya bwana.
Oh my God!
Wow.
Oh.
Like wow.
Wewe sasa.
You look beautiful.
Thank you, lakini wewe Mungu wangu, yani wewe sio dunia hii. Bongo bahati mbaya. Ladies. Thank you. Asante. Okay.
Na nani hapa?
Serious, kuna mtu alikuwa anakuja hapa si msanii, Tanzania sipajui.
Ah, yaani umefika ni cha kwanza msanii.
Jamani. Shanza hivyo hapo.
Sijapenda, sijapenda. Rafiki yangu ndio Vera.
Nice to meet you.
Nice to meet you too, I'm Didi.
Oh, really?
Hongera, Mika.
Asante.
Okay. Mimi niongee na moja kwa
Ah, jamani ndio unaondoka sasa hivi.
Ah, naenda washroom one time hivi. Serious.
Hivi ndo wanakufanya uondoke? Uende Sweden.
Ah, ndio huyo hapa ananifanya naenda Sweden.
Sasa lakini si ameshakuja.
Hapana, kiukweli yaani mimi nataka niondoke naye.
Kama yuko hapo ubaki.
It's okay, naondoka.
Eti.
Naondoka serious, naondoka.
Lakini mnapendezeana.
Ah, mshaanza. Mimi bwana mtanichelewesha mimi.
Wivu.
Wivu wakati nawasifia.
Mimi nakujua wewe.
Vera, Vera.
Baadaye
Mtanichelewesha. Najua mna story nyingi mshakutana tena hapa. Ngoja niende washroom basi.
usikae mbali basi, kaa pale, mimi nakufuata sasa hivi.
Oh, nakuja sasa hivi. Nakuja kwa hivi.
Moyo shadondoka.
Eh, ndio mwenyewe huyo. Ananifanya naenda zangu Sweden.
Sasa jamani, subaki tu hapa kwa kuwa yupo.
Naenda naye Sweden.
Mbona mmevaa hivyo?
Majiwe yetu yameletwa na Dori mpaka sasa hivi tunamsubiri.
Unajua analeta na doli mpaka sasa hivi.
Ndio nilikuwa namuuliza hapa Vera vipi kuhusu Majoo.
Mbona mko serious? Nini mnafanya?
Anatuletea sasa hivi baba, usijali.
Anyway, naomba tafadhali dakika 2. Naomba mbadilike. Sitaki mvae hivi mimi. Sawa?
Ngoja basi
Tumeelewana?
Wewe Sabrina,
najua unanichosha.
majoho yamejikunja kunja, yani yamejikunja kunja, yani hayafai, yananyoshwa.
We Dori anafanya kazi gani?
Si ndo ananyoosha.
Ah, we kazi yake haijui.
Ah, achana nayo. Robson yuko wapi? Umemuona ona huko ndani?
Robson kiukweli sijui yuko wapi. Umenisikia? Robson nimemtafuta kila kona. Umenipa kazi ya Robson, mimi nimekupa kazi ya maji. Sielewi.
Kote kabisa ndani hayupo.
Yaani paka kote, paka chini ya makochi simuoni Robson. Serious.
Lakini aliniambia kweli anakuja na vanilla, unajua eh?
Ha? Makubwa. Vanilla?
Eh.
Dada, mambo.
Oh, poa.
Umependeza. Hey.
Asante.
Hadi la jamani. Mambo.
Poa mzima.
Mzima, umependeza.
Mbona tuko peke yako?
Nilimpitia Robson akasema kwamba atakuja. Sasa sijajua kapitia wapi kwa sababu nilimwambia tuondoke ili tuwahi. Nilimbembeleza lakini akasema atakuja na wewe. Sasa sijui. Kwani kwa
Sasa anakuja na wewe?
Yesu. Ina maana hujui Robson yuko wapi eh?
sio kwamba sijui yuko wapi.
Eh, hujui.
Nilimpitia akaniambia kwamba atakuja na Vera. Sasa alivyoniambia anakuja na Vera, mimi nikasema ngoja tu niwahi. Nikafikiri labda kashafika.
Sasa tunafanyaje?
Mpigie, ngoja nimpigie simu.
Tunafanyaje? Yaani mimi najihisi naishiwa nguvu.
Subiri kwanza nimpigie simu.
Sababu party ina
Habari?
Salama.
Kwema. Mambo?
Safi habari.
Safi mzima. Saizi dada.
Salama.
Niambie, mbona umependeza?
Hata umependeza kweli.
Eti. Nimefurahi kuona.
Asante.
Okay, basi poa, mimi niko just alone. Sawa.
Lucy? Uko hapo eh? Okay, sawa. Naomba sasa angalia kama ana simu. Sasa chukua simu yake izime. Hakikisha unaizima na haipatikani. Sawa. Fanya hivyo, fanya hivyo sasa hivi nakuomba, hakikisha. Sawa. Okay, bye.
Ha.
Yeah. Oh.
Vanilla, vipi?
Oh, sorry.
Poa. Sawa.
Hello?
Niambie.
Tena afadhali umekuja.
Na nimekufuata wewe.
Umeshajua nini nataka kuambia?
Na mimi nimefika hapa ili unipe maelekezo.
Kuna kitu muhimu sana nataka tufanye. Yaani muhimu sana. Kwa sababu nahisi kama kuna kitu ambacho kitakacho kutuletea faida katika kazi yetu.
Kitu gani?
Tusiwe wajinga wajinga, sisi ni wafanyakazi, sawa? Alafu tunafanya kazi kwa nguvu zote.
Ndio.
Sitaki kupoteza muda. Nataka uchukue hii uende ukamrekodi yule dada aliyevaa majuba na mega.
Yeah.
Umemwona vizuri?
Nishamuona.
Naomba umwangalie vizuri. Nafikiria umewaona. Kwa hiyo nataka uende pale ukarekodi voice note ingie humu, sawa?
Sawa. Nakupa dakika 2. Nenda kumaliza kila kitu.
Nakuaminia.
Kwa usijali, mambo yote yanaenda kukaa sawa.
Nakuaminia.
Yeah. Dakika 2 tu.
Sawa.
Vera.
Ulikuwa wapi? Eh? Ulikuwa wapi? Nakupigia simu inaita alafu unakata. Kweli? Mwisho wa siku ukaona mimi mpumbavu kazima.
Hapana baby, sio hivyo.
Hapana nini?
Ni bahati mbaya na
Serious. Siku yangu muhimu kabisa. Can you imagine? Ninavyokupenda kweli kabisa kabisa ukashindwa kufika kwa wakati. He?
Vera.
Kweli?
Yaani sipo hivyo unavyofikiria na
Upendo wangu kabisa kwako, yani nimekaa nakupigia simu nafanya nini kweli kabisa wewe kweli? Eh? Eh?
Vera.
Au sababu nakupenda ndio unifanyie hivi?
Sasa nikwambie.
Ulikuwa na mwanamke mwingine.
Mwanamke ni mtoe wapi Vera? Eh? Au mimi
Kwa nini ulizima simu? Ondoka! Nakwambia ondoka! Bado unasubiri nini? Nimekwambia soma alama za nyakati. Ushaniona hivi mimi hata siku moja mbele yako? Nenda. Takuitia mwizi.
naomba nisamehe lakini Vera. Yaani unakofikiria
Nitaita mabouncer.
mabosa nini tena sasa Vera?
Moja. Nyuma geuka. Mbili.
Vera. Naomba basi yaishe. Kwani tunagombana?
Baba nenda, nenda, nenda. Nini kwanza wewe? Mi Vera, sijui nimefanya nini jamani. Oi.
Nampenda Robson, kwa nini nimemkosa?
Michakato.
Mimi nakula, nakunywa, alafu nakula vyakula vyenye mafuta. Unataka nichepuke, si ndo maana yake?
No, Beatrice.
Ni kuna baadhi ya madaktari wenzetu pale wanafanya kazi ndivyo sivyo.
Okay.
Naweza kusema ni kama wanapotosha sasa jamii. Haipaswi, yani haitakiwi vile ambavyo tunataka kama vile hospitali yetu ya kanisa inavyotaka iwe.
Kwa sababu tumeshaziongelea sana. Sitaki kusikia. Ninachoongea hapa ni kitu hichi. Kuhusu mavazi. Hivi unaona hivyo mavazi ni vizuri?
Michakato, matatizo, vikwazo na chuki, kosa pesa nitafarani, takosa amani, furaha moyoni.